Mambo haya ni mambo hatarishi kwa CCM na jumuiya zake ndani ya mkoa wa Arusha na nje ya mkoa wa Arusha. Kwa maana naongelea mkoa wa Arusha lakini pia na taifa kwa ujumla. Nitajikita sana katika mambo makubwa matano ambayo yanaifedhesha chama chetu na sisi wenyewe wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunaweza tukawa tunashiriki au tunachangia kwa asilimia kubwa. Mambo haya ni yataje kwa kifupi: ni maslahi binafsi, wivu wa madaraka, rushwa, ukabila pamoja na makundi ya watiania kabla ya wakati wa uchaguzi. Chama chetu kinajengwa katika misingi ya kusaidia jamii kwa ujumla kwa mapana yake, lakini imefika wakati baadhi ya viongozi wa chama na wa serikali wanaingiza maslahi binafsi na kusahau kwamba chama chetu ni chama cha wananchi kwa ujumla, chama ambacho kinajikita kuleta maendeleo kwa Tanzania. Ndugu zangu, hili swala limewaafekti viongozi wengi, limeathiri pia wanachama mbalimbali, kwani wengi wamekosa haki zao kwa ajili ya hilo. Lakini lingine ni wivu wa madaraka. Wivu wa madaraka ndani ya Chama cha Mapinduzi umepelekea kuwepo na chuki za watu binafsi baina ya viongozi wa chama, baina ya viongozi na wanachama, baina ya wanachama wenyewe. Lakini zaidi pia hii imetokana na watu kufitiniana. Leo ndani ya Chama cha Mapinduzi unakuta mtu kwa sababu mwenzake ana cheo fulani, katibu au mwenyekiti au mwenezi, anaendelea fitina za kumchafua ili aondoke yeye akae. Lakini hilo ni lazima tuipinge kwa sababu ni uadui mkubwa kwa maendeleo ya chama chetu, kushamiri kwa chama chetu, lakini pia katika utekelezaji wa kanuni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sababu hii ni ukosefu wa uzalendo na utaifa. Lakini lingine ni swala la rushwa. Mimi tangu niingie kuwa kijana wa Chama cha Mapinduzi na kuwa mwanachama na kiongozi baadaye, nimeshuhudia sana rushwa ikiwaathiri wale viongozi watendaji na hasa vijana. Watu wengi wanatumia rushwa kupata madaraka, wanatumia rushwa kupata nafasi. Wale ambao ni wachapakazi, wanaofahamika na wenye nguvu, wanapingwa na wakati mwingine wanatungiwa zengwe ili kusudi wadhibitiwe na kupotezwa kwenye siasa. Swala hili wanachama lazima tuipinge na kuikataa kwa nguvu zote. Lakini lingine ni ukabila ndani ya mkoa wa Arusha. Ndani ya mkoa wa Arusha ni nani hasa anajenga ukabila? Ukabila ndani ya mkoa wa Arusha haupo pasei, lakini wanaotengeneza ukabila ni viongozi na baadhi ya viongozi na baadhi ya wanachama na baadhi ya viongozi watendaji wa serikali. Watu wakimuona mtu ana nguvu na hawawezi kupitia pale kupata maslahi yao binafsi, wanaanza kutengeneza zengo, huyu ni mkabila, huyu ni nani, ni mbaguzi, ni mbabe. Lakini lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba huyu mtu wanamzima wasionekane kwenye siasa na asisikike popote. Na wameona kwamba njia pekee ya kumpa mtu doa na kumchafua ni kusema ukabila. Mkoa wa Arusha ukabila unaanzia kwenye maofisi zetu viongozi. Lazima tubadilike na kuacha. Tukiacha ukabila tutajenga Arusha imara. Lakini pia hili inaweza ikawa inatokea kwenye mikoa mingine. Lazima chama chetu kimulike kila kona na kuona kwamba kuna haja ya kutazama viongozi wanaotumia ofisi na mamlaka yao tofauti na kanuni na maelekezo ya kiuongozi. Wale watu hawafai kukaa kwenye chama, watajenga makundi yenye uadui mkubwa na mwisho wa siku tunakuwa na makundi ndani ya chama. Lakini la mwisho niongelee kwa kifupi, kuna swala la makundi ya watiania. Ndani ya mkoa wa Arusha tunaona, tunazunguka, tunafanya ziara, lakini tunakutana na watu wao kazi yao sio kujenga chama wala jumuiya zake. Watu kule wanachotengeneza ni njia zao kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali kabla ya wakati na maelekezo ya chama. Na hii imepelekea hata kwenye maofisi zetu kama viongozi tumegawanyika. Unakuta kiongozi ana kundi. Sasa kiongozi ukishakuwa na kundi, hiyo ni laana, umekiuka kanuni, umekiuka maadili ya kiongozi, na hiyo kitu lazima tuangalie, kwa sababu hii itatuathiri kwenye kutafuta kura. Na unapokemea, wakati mwingine tukikemea, lazima tunaona kuna sababu, watu wanaanza kukuchukia. Sisi hatutakataa kukemea, hatutasimama kukemea, tutaipambania na tutakataa mwisho. Lakini hili swala la makundi ya watiania lipo, nadhani pia liko kwenye mikoa mbalimbali, na ili tuirudishe Chama cha Mapinduzi kama ilivyokuwa zamani na kama maelekezo ya mwenyekiti wa taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ni lazima tujenge chama chenye nia na maendeleo ya wananchi. Chama hichi sasa ni chama cha wananchi na kinawatetea wanyonge kwa kasi kubwa. Na ili ifanikiwe katika kutekeleza ilani hiyo, ni lazima viongozi wa chama tusimame na kukataa mambo kama hayo. Umoja wa Vijana wa Wilaya ya Arumeru, kwa mambo haya matano, hatutamvumilia mtu yeyote mwenye maslahi binafsi, hatutamvumilia kwa namna yeyote. Lakini pia mtu yeyote atakayeonyesha wivu wa madaraka kwa kazi wanaofanya vijana wenzangu katika wilaya ya Arumeru, Hatutakaa tunyamaze, tutamkemea na tutahakikisha kwamba mtu huyu hapati nafasi katika umoja wa vijana. Lakini lingine ni rushwa. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa, serikali za mitaa. Tuna uhakika umoja wa vijana wa wilaya ya Arumeru, ambaye mimi ndio mwenyekiti wao, hatutakaa tumruhusu mtu yeyote anayefanya kampeni za rushwa au mtu yeyote atakayeshawishi kupata madaraka kwa kutumia fedha zake, atakuwa ndio mwisho wake, na tutasimama imara kuhakikisha kwamba uchaguzi utafanyika wa haki na uhuru, na wale wenye sifa kutumikia chama hiki na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ndio watakaopata nafasi. Lakini lingine, ukabila. Katika umoja wa vijana wa wilaya ya Arumeru hatutakaa turuhusu ukabila kamwe, na mtu yeyote atakayejaribu kutubipu kwa hilo atakuwa amechokoza moto, hatutasimama naye.